Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapana. Hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Hii bwana ni kufuatia issue nzima ya kuchelewa kwa yeye kwenda Marekani kwa ajili ya kuanza shughuli zake ambazo alikuwa ametangaza mapema sana tokea mwezi wa 8. Alidai kwamba atakuwa ameshaondoka nchini kwenda Marekani kwa ajili ya kufanya hiyo world tour, kwa sababu atakuwa na show nyingi sana kule Marekani, Europe na sehemu nyingine kibao. Sasa kitu ambacho amefunguka mtu mzima, mmoja kati ya mameneja wa lebo ya music ya Konde Music Worldwide, huyu hapa si mwingine bali ni mwanamama anayekwenda kwa jina la Mjerumani. Ni kwamba Mjerumani bwana amefunguka kuhusiana na mchakato mzima na mkakati na sababu ambazo zimesababisha Harmonize kuchelewa kuondoka Tanzania. Kama walivyoahidi kwamba wataondoka mwezi wa 8, wamekuja kuondoka mwezi huu hapa mwishoni huku. Na ni kitu ambacho kilishangaza watu wengi sana na iliibua maneno mengi kutoka kwa wapinzani. Kama unakumbuka vizuri, Baba Levo alikuwa akimkandia sana Harmonize kwamba ametangaza tour za uongo, maana alitangaza kwamba ataondoka and then bado tunamuona yuko Tanzania, lakini hatimaye amesha bounce kwenda kule Marekani na sasa hivi tayari ameshatua kule New Jersey Marekani kwa ajili ya kuanza show yake siku ya leo kule Ohio, na pia vile vile kesho atakuwepo kule Houston, Texas. Sasa kwa upande wa Mjerumani ambaye ni meneja wa Harmonize amefunguka kwamba sababu ambayo imesababisha yeye kuchelewa kuondoka kama jinsi watu wanavyoona ni kwamba haikuwa plani kwamba eti aondoke mwezi ule wa 8, hapana, mwanzoni, lakini ilikuwa ndo kwa mujibu wa show zake zilikuwa zinaanza mwezi wa 9 tarehe 4, lakini walifanya vile kwa ajili ya kuandaa baadhi ya zile venue na pia vile vile kwa ajili ya kufanya promotion ya kutosha, kwa sababu na pia vile vile akawekea mkazo kwamba sababu ambayo yani show ya Harmonize kule Marekani sio kwamba show za bure, hapana, ni show ambazo zimeandaliwa na mapromota, na ndio maana tunaona kila Harmonize akipost anamtag jamaa anafahamika kwa jina la DJ Storm 6 ambaye yeye ndio promoter wa hiyo show. Kwa hiyo ni show ambazo ndo zinahitajika, na kwa sasa hivi wameangalia, wameona msanii ambaye yuko katika soko ni Harmonize, na ndio maana wamempatia nafasi hiyo ya kwenda kufanya world tour kule Marekani, Europe pamoja na Afrika pia. Sasa kwa mujibu wa yeye mwenyewe meneja amedai kwamba show za Harmonize zinaanza mwezi huu hapa tarehe 4 mwezi wa 9, na hiyo ndio ilivyokuwa plan, lakini walitangaza mapema kwa ajili ya kufanya promotion na vitu vingine kama hivyo, na pia vile vile wapate booking katika sehemu nyingine tofauti tofauti iwapo kama watakuwa na uhitaji wa Harmonize kuwa pia. So hiyo ndio ilikuwa sababu. Na pia vile vile meneja huyo amefunguka kwamba wana show takriban 17 Marekani, wana show 2 Canada, wana show kama 4 hivi kule Europe, and then wanarudi Africa, Sierra Leone. So hizo ni sehemu ambazo Mjerumani mwenyewe amefunguka na amedai kwamba pesa iliyolipwa sio ya kitoto, na ndio maana tunamuona Harmonize hata alikuwa na furaha sana kipindi anaondoka, na ndio maana amebeba timu kubwa ya watu, kwa sababu ameondoka na meneja kadhaa, ameondoka na Ibra pia, na sababu ya kumbeba Ibra ilikuwa ni kwa ajili ya kumpa experience ya baadhi ya vitu. Kama unakumbuka vizuri, kuna matamasha mengine makubwa ambayo Harmonize anaenda kurepresent Tanzania kama ile One Africa Music Festival ambayo kwa mwaka jana alienda Diamond Platnumz, na kama unakumbuka vizuri Diamond aliondoka na Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny alikuwa kama backup singer wa Diamond katika show hiyo mwaka jana, lakini kwa mwaka huu hapa Harmonize amepigiwa kura nyingi sana kiasi kwamba yeye ndo amepata nafasi hiyo ya kwenda kule Marekani katika hilo tamasha. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya show ambazo na zenyewe nazo pia zipo kapuni katika listi hiyo ya show ambazo atazifanya kule Harmonize. So meneja wa Harmonize Mjerumani 255 amefunguka hayo na ametoa sababu hiyo ambayo nimekutajia ya kuchelewa Harmonize kwenda Marekani. Na pia vile vile Mjerumani ambaye ameongozana na Harmonize pamoja na Ibra TZ kwenye ziara ya kimziki nchini Marekani amefunguka mengi kupitia exclusive ambayo amefanya na media kadhaa hapa Tanzania kuhusiana na show hiyo. Lakini pia vile vile ni kwamba kuna vitu vingi sana vinakuja kwa sababu kuna album za wasanii kibao kutoka katika management hiyo ya Konde Music Worldwide ambazo zinakuja hivi karibuni. Na pia vile vile ukiachana hayo, tunasikilizia kuna vitu vikubwa sana vinakuja mwaka huu. Kwa hiyo mwaka huu bwana, ni kwamba tunaweza kusema kwamba uko hectic sana kwa upande wa ratiba ya Harmonize. Wamedai kwamba watarudi mnamo mwezi wa 11 katikati, hapo ndipo ambapo watakuwa wamemaliza hizo tour na mambo mengine yatafuata. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba bwana Konde Boy yuko busy.
Yuko busy mpaka mwezi wa 11 katikati huko ndipo atakaporudi Tanzania na kuendelea na business nyingine za kimuziki na vitu vingine vya hapa na pale, lakini atakuwepo huko pamoja na Ibra. Sasa hatujajua kwamba Ibra naye pia atarudi mwezi huo wa 11 au atakuwepo au yeye atatangulia kurudi, hatujajua kuhusiana na hilo, lakini hopefully kwa sasa hivi leo nitafuatilia zaidi kuhusiana na show ambayo anaenda kufanya kule Ohio, mtu mzima Harmonize Konde Boy. Lakini meneja wa Harmonize ndio hayo aliyofunguka, na ni vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba hii timu yake iko intact, yani wako vizuri katika suala zima la promotion. Na kwa sasa hivi inasemekana kwamba bwana, huko tiketi zishaanza kuuzwa na mambo yameshaanza kuwa bambam kwa upande wao. Sasa wadau ambao ni mashabiki wa Harmonize Konde Boy wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation nzima. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Isa Omari 492 amesema bwana, hongera sana Harmonize. Christopher Gavas 3 amesema kwamba bwana alikuwa hana nauli, kwa hiyo alikuwa anajichanga, amedai hivyo. Sasa hii issue ya nauli sidhani kama ina make sense, kwa sababu issue nzima ya msanii kwenda kufanya show, nadhani kila kitu huwaga kinakuwa kinasimamiwa na wale mapromota ambao wao ndio waandaaji wa show hizo. Na kwa hiyo kwa issue nzima ya katika malipo pale bila shaka na pia vile vile swala zima la usafiri nadhani huwaga linajumuisha humo. Alhaja Murtaza amesema kwamba uko nyuma sana taarifa, alafu taarifa imesha bounce long time. Mtu mwingine anasema kwamba bwana hizo ni show za club. Huyu anaitwa W Nika underscore S. Sasa ukisema kwamba show za club, ngoja mimi nataka nitoe ufafanuzi tu kuhusiana na hizi issue. Of course nahisi kutakuwa na show za club, lakini pia vile vile kuna show za matamasha makubwa, kwa sababu kuna kama hii One Africa Music Festival, ama yake Harmonize ana show kama mbili hivi kubwa za matamasha makubwa ambayo yana represent Africa na sehemu nyingine tofauti tofauti. Kwa mfano hii One Africa Music Festival ni kwamba itafanyika, kuna show mbili, moja iko Los Angeles na nyingine inafanyika pale New York. Kwa hiyo hizi ni show ambazo ni kubwa sana, ambazo zina kama hii ya pale Los Angeles inachukua siku takriban 3 hivi kwa mwezi huu hapa kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 25 nadhani itafanyika hizo show. So ni vitu ambavyo kiukweli unadhani humu ndani kutakuwa kuna show ambazo zitakuwa ni mix, sio tu kwamba show ambazo zitakuwa ni show ndogo ndogo, na nyingine kuna kuwa na show pia vile vile kubwa kama vile matamasha hayo mawili ambayo nimekutajia, ambayo pia Harmonize ata attend kwa ajili ya kurepresent Africa. So hivyo ndivyo ambavyo vimehappen, na pia vile vile huku Bongo bwana Harmonize ameachia ngoma ya mwisho kabisa kwa upande huu hapana, na sidhani kama kutakuwa na ngoma nyingine kutoka kwake Harmonize Konde Boy akiwa katika hiyo tour, lakini kwa sasa hivi ameachia ngoma inayokwenda kwa jina kuna ngoma hapa ameachia Harmonize bwana, ngoma hii inakwenda kwa jina la Ni Wewe, ambapo humu ndani bwana ameshirikishwa Harmonize na msanii ambaye yuko katika lebo yake ambaye anafahamika kwa jina la Killy, yule jamaa ambaye alitoka katika lebo ya Kings Music akahamia Konde Music Worldwide. Wameshirikiana bwana na Harmonize, ngoma inakwenda kwa jina la Ni Wewe, na ni moja kati ya ngoma ambazo sasa hivi ndio ngoma ambazo zimeachwa na Harmonize. So yeye mwenyewe ameziposti kwa ajili ya kupromote, akaandika pale official Killy featuring Teacher out, wimbo huko umeshatolewa, na pia vile vile baada ya kutoka pia akaandika pale kwamba bwana my brother official Killy and I we made it. And then kuna posti kupitia kwa Killy mwenyewe amekubali sana hicho kitu ambacho amepata hiyo nafasi ya kufanya kazi na Harmonize. Ameandika kwamba bwana, goma lenu la taifa ndo hilo hapo, fanya kugusa linki kwenye bio yangu hapo juu tuondoke. Nirudie kusema tu kuwa huu sio wimbo wangu, ni wimbo wa taifa. Let's go, let's make it number one. So hicho ndo kitu ambacho Killy amewasisitiza pia Watanzania kuhusiana na wimbo huu ambao umetoka hivi karibuni. So hopefully ni kwamba all the best kwake Harmonize katika show yake ya katika tour yake ya kule Marekani na sehemu nyingine ambazo zitakazofuata. Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.